Yuhali gani mpenzi mtazamaji wa Busanda TV Online? Hawa ni maafisa usafirishaji alimaarufu bodaboda kutoka kata ya Nyaruyeye. Mara tu baada ya kuomba mkopo serikalini kwa takribani mwaka mmoja mzima, hatimaye leo wamefanikiwa kupokea mkopo huo kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo ni asilimia 10 kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoweza kusema kuwa asilimia 10 kwa ajili ya vijana na asilimia 10 pia kwa kina mama pamoja na walemavu. Hawa tayari wamekwisha kujipatia asilimia 10 hiyo ya kuweza kupata pikipiki 5 pamoja na guta au bajaji mizigo mmoja. Naye diwani wa kata ya Nyaruyeye Mheshimiwa ndugu Mohamed Liagaba ametumia nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwawezesha vijana hawa wa kata ya Nyaruyeye mkopo huo ambao ni wa riba nafuu kabisa. Hivyo ametumia nafasi hii pia kuweza kuwaasa vijana hawa kuwa wafanye shughuli zao vyema kwa kutumia vizuri hizi pikipiki, wasitumie kwa ajili ya kubeba vitu vya magendo au madawa ya kulevya, bali wakafanye shughuli zao kwa usalama na wakitunza fedha kwa ajili ya marejesho kama halmashauri ilivyoweza kuwaasa.
Wana kikundi safi. Sasa ndugu zangu, sasa hivi vyombo nimevikabidhi rasmi, sasa vianze kufanya kazi, pikipiki 5 na bajaji moja. Sasa basi hii vyombo ni vyombo vya moto, vinatakiwa sasa mviendeshe kwa uangalifu sana. Vyombo vya moto aga vina mambo yake, unafahamu. Sije kama mnabebea vyombo vya magendo, vyombo vya magendo mnabebea ya watu, hapana. Mbebe vitu halali na abiria ambao wako halali, na hiyo bajaji sombe vitu halali, si visombe vitu haramu, hapana. Maana ya kwamba ili kusudi mjikwamue kiuchumi vijana, tunawakabidhi rasmi sasa hivi. Sasa muende mkafanye kazi vizuri. Kumbukeni kwamba hii mali bado mali ya serikali, mpaka mkishamaliza mkopo inakuwa mali yenu halali. Kwa mkifanya mchezo umoja wapo alete mchezo kwamba hivi apindishe mali ya serikali, basi serikali itachukua mkondo wake, sheria itachukua mkondo wake kwa huyo mtu atakayehusika. Na waombeni sana, tukae waangalifu wazuri kabisa, tukae watiifu, tukafanye kazi kwa uaminifu vizuri, na lengo kubwa kabisa tujikwamue kiuchumi. Chombo tumekabidhi sasa mbele ya viongozi.
Pia mtendaji wa kijiji cha Nyaruyeye ndugu Kisinga Deogratias amewasihi pia maafisa usafirishaji hawa akisema,
Tuchukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wa kata, hasa kata ya Nyaruyeye, kiongozi wetu mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, viongozi wa chama na viongozi wote wa vikundi kwa kuwasaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha vijana hawa ambao wamepata pikipiki hizi na bajaji za mkopo wanapitia hatua zote zilizo halali na mwisho wa siku wanafanikiwa. Lakini kubwa kwa yote, tuwashukuru pia vijana kwa kuona kwamba kuna kila sababu serikali imeweka fursa na wao wametumia fursa. Kwa hiyo pikipiki hizi zimekabidhiwa kwa sasa ni mali yao, lakini itakuwa mali yao zaidi pale ambapo watakamilisha kulipa mikopo hiyo, ili na vijana wengine ambao wana maono waweze kukopeshwa. Tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru sana viongozi. Karibuni sana Nyaruyeye, tunawatakia kila laheri vijana katika kazi yenu hii. Asanteni.
Pia namshukuru mwenyekiti wetu wa vijana kata Nyaruyeye Sylvester Novati Lwaitama, naye pia akiwa kama vijana mwenyekiti wa vijana ametupambania sana kwenye kufanikisha hili, naye pia namshukuru sana. Na pia nashukuru serikali ya kijiji iliyotupambania.
Mwenyekiti wa vijana UVCCM kata Nyaruyeye ndugu Sylvester Novati Lwaitama ameeleza namna alivyoweza kuwasisitiza vijana hawa kwa kuunda vikundi na namna gani ya kuweza kuomba mikopo hiyo serikalini. Pia alisema japo waliomba na wakachukua muda mrefu sana, takriban mwaka mzima pasipo kuweza kuchukua mkopo huo, aliendelea kuwatia moyo mahali pale ambapo walianza kukata tamaa vijana hawa. Hivyo alitumia nafasi hii akisema,
Binafsi, awali ya yote, mimi napenda niongee jambo moja. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyaruyeye, ninalo jukumu la kikanuni kutoka katika kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba vijana wanafaidika na fursa zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mwongozo huo kutoka kwenye kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nilichukua hatua stahiki za kuanza kuwapa elimu vijana ya namna ambavyo wanaweza wakafaidika na hii mikopo pasipo ubaguzi wa vyama vya kisiasa. Nikawapa elimu vijana wote. Niliita mkutano wa bodaboda, nikawa nimewapa elimu juu ya mikopo hii ya 10% inayotokana na mapato ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Kwa vijana hao walipewa elimu na tukaongoza mwongozo wa kuwasimamia namna ambavyo wanaweza wakafaidika na mikopo hii. Kwa hiyo tumewasimamia katika namna ya kuandika maandiko, andiko la mradi, lakini tunawashukuru pia viongozi wa serikali, tumeshirikiana nao vizuri. Afisa maendeleo ambaye sisi bado hatujapata afisa maendeleo wa kata, tunamtumia afisa maendeleo ambaye amewekwa kutulea hii kata ya Nyaruyeye, afisa maendeleo wa kata ya Nyarugusu. Lakini pia hapo nipenyeze, tunaiomba serikali kama itatusaidia angalau kata ya Nyaruyeye pia iwe na afisa maendeleo wa kata hii ya Nyaruyeye. Kwa kushirikiana na afisa maendeleo wa kata ya Nyaruyeye na viongozi wa kata na viongozi wa vijiji, tumewasaidia hawa vijana kuendelea kujua fursa hizi na tunashukuru sana wamezipata.
Lakini pia Mr. Sylvester Novati Lwaitama, tunatamani pia kuweza kufahamu kwamba toka mlivyotuma maombi yenu, ukiwa wewe na hawa vijana ambao unawasimamia, mmetumia muda gani sasa na mpaka kufikia katika hatima ya kuweza kuchukua mikopo hii yenye riba nafuu mpaka sasa kama hivi ambavyo tunazidi kushuhudia?
Muda ambao umetumika, vijana hawa wamefanya maombi mwaka jana mwezi wa 12. Manake kuanzia mwezi wa 12 mpaka sasa ni takribani miezi 5. Kwa mchakato mzima umechukua miezi 5, manake kulikuwa na hatua za ukaguzi, wamekaguliwa kuanzia ngazi ya kata, wakakaguliwa na halmashauri, lakini pia afisa maendeleo wa wilaya alikuja hapa akawakagua. Kwa hiyo walivyokizi vigezo na andiko la mradi likawa limepitishwa, wakawa wamepata mkopo hiyo jana.
Unawaambia nini sasa wale ambao bado hawajapata na walikuwa kwisha kutuma maombi yao na bado hayajatekelezwa, wameshaanza kukata tamaa sasa? Una lipi la kuambia hawa watu ambao sasa wanaanza kukata tamaa?
Kwanza wajue serikali, halmashauri ya wilaya ya Geita inatoa hii mikopo kwa awamu 4 katika mwaka mzima. Kwa hiyo sasa waendelee kusubiri. Hata mahali hapa kuna vikundi ambavyo vimeomba kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na watatu. Kwa hiyo tunasubiri ukaguzi. Pia ninawahimiza vijana waandike maandiko ya miradi. Umeona, vijana wote kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita waandike maandiko ya miradi ambayo yatauzika katika halmashauri na waweze kupewa hii mikopo. Mikopo hii ipo na inatoka na haina ubaguzi kabisa. Wajue kabisa haina ubaguzi, inatolewa, inahitaji tu subira na kufuata taratibu ambazo zimewekwa na halmashauri.
Mtazamaji wa Busanda TV Online, hivi ndivyo ambavyo ulivyoweza kusikiliza maneno mazuri sana kutoka kwa mwenyekiti wa UVCCM kata hii ya Nyaruyeye, ambaye tayari amekwisha kuwasimamia kuanzia mwanzo mwisho toka mwaka jana mwezi wa 5, na hatimaye leo wametimiza mwaka mzima wakiwa wanasubiria, na leo wamefanikisha, wamepata pikipiki hizi hapa ambazo pikipiki 5 ikiwemo pamoja na bajaji moja. Mimi ni ripoti moja kwa moja matukio kutoka ndani ya kata Nyaruyeye. Ni mimi Paul Januari wa Busanda TV Online.